Unaiona timu yako ikifanikiwa kuvuka hatua ya makundi?
Eh, naiona.
Michezo inafuata ushindi.
Ushindi upo. Kama tumeweza kunanili kutoa nao draw hawa na ni timu kubwa na si wenyewe tunaweza huko mbeleni.
Kwenye sare ambayo umepata leo, nafikiri nini ilikuwa tatizo mpaka mpate
Tatizo yani hapo.
Au kulingamua? Bana, kuna muda nimekusikia unasema Azizi ilibidi atoke.
Ndugu yangu msuli ulikuwa kidogo tu pa.
Ukoi fulani.
Msuli ulikuwa kidogo tu ndugu yangu, lakini Pacome katuheshimisha, tumeukunja tena. Yes.
Sare ya 1-1 nyumbani. Kuna michezo miwili ya makundi, hatua ya makundi ambayo mmechezea mpaka sasa hivi, mmeambulia alama moja, sare ambayo mmeipata. Unapata picha gani?
Sasa na picha ambayo inakuja ni ugumu kwenye kundi letu unazidi kuongezeka, kwa sababu leo kama tungeweza kupata matokeo ya pointi 3 ni kama grupu lingeanza upya, kwa sababu kila mtu alikuwa na pointi 3, lakini wenzetu wameshapata na pointi 4, sisi tuna pointi 1. Angalau tumetetea ile heshima yetu, kwa sababu kama tungepoteza hali ingekuwa mbaya, lakini bado kuna mechi ambazo zimebaki, takriban mechi 4 ambazo tunaweza tukajipanga vizuri tukapata matokeo kwa mbeleni.
Man of the match kwako?
Mi kwangu naondoka na Pacome kwa sababu yeye ndo ambaye amesababisha goli na ambaye amerudisha matumaini katika klabu ya Yanga. Sidhani kama nitamchagua mchezaji mwingine, lakini so far leo Mwalimu Gamondi kuna namna fulani ambayo sabu zake zile ni kama mashabiki wengi kila unaomuuliza kwa nini Mauya akaingia, pengine labda timu ingekuwa inashambuliwa zaidi tungehitaji mtu kama yule, lakini kama mimi pendekezo langu nilikuwa nategemea kumuona mtu kama Morocco au Skudu, tuingize winga ambaye anaweza kutoa pressure kwa Al Ahly. Al Ahly ukimshambulia ni mtu ambaye anakaa nyuma, kwa sababu tunafahamu vilabu vya Kiarabu vikija kucheza away, moja ni kujilinda, lakini ukikuangalia kama wewe mwenyewe uweki mashambulizi mazuri, basi atakushambulia wewe. Umepata goli, lakini umeona ile goli ambayo tumeenda kuchomoa 1-1, tukarudi katika ile hali ya kuwashambulia. Mwisho wa siku dakika zilikuwa chache. Kama tungeanza kipindi cha pili, mtu kama Stefan Kiazizi leo hakuwa katika game yake, ni kama vile alikuwa anatamani kufanya vitu vingi, lakini mwili umechoka. Sabu yake tungemuingiza mtu Mudathiri ambaye angetupa balance nzuri eneo la katikati, lakini pia Mudathiri tunajua ana uwezo wa kufunga mita kuanzia 10, 15 kwenda mbele.